Yes, I say Mohamed Gawaza hapa. So leo hii nataka tufanye kitu kimoja cha ajabu kidogo au kitu ambacho ni tofauti. Kwanza kabisa kuna kitabu hiki hapa cha kijasiriamali kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Hii ni first version. Kuna cha pili, kuna cha tatu ambacho tutatoa. Hiki ni kwa wajasiriamali wadogo kabisa ambao wanaanza kazi au wameingia katika ujasiriamali. Basi ni kizuri sana, jipatie kopi yako kwa shilingi 7,000 tu. Nipigie namba zangu za simu 0718567689 kwa njia ya WhatsApp, nitakutumia kitabu chako au kwa njia ya email. Leo hii tunataka kufanya kitu hiki hapa. Angalia dakika moja hapo, hicho hapo.
Okay. I see. Gawaza boy, Gawaza Mohamed, naitwa Mohamed Gawaza. So hii ni channel ya kijasiriamali, channel ambayo tumedesign ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2017. Tukadili na vitu vingi sana kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, na sasa hizi tuna kitabu chetu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu kinapatikana kwa njia ya soft copy kwa shilingi 7,000 tu, unajipatia kopi yako. Soft copy, sio hard copy, kwamba unatumiwa kupitia WhatsApp, kupitia email. Kitabu ni soft copy, kwa 7,000 unapatia kopi yako. Kitabu kina vitu vingi vingi sana kuhusiana na utengenezaji bidhaa mbalimbali za viwandani. Kuna sabuni za maji, kuna sabuni za unga, kuna sabuni za vipande, kuna shampoo, kuna vitu na vingi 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 kabisa. So pia kitu kingine nilikuwa nataka niseme hapa leo hii darasani kwetu hapa, nataka nidili na vitu vichache sana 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 sana. Vitu hivyo ukivitumia fresh unaweza kutengeneza vitu vizuri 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 katika jamii yako. Nataka tutengeneze sabuni za maji. Sabuni za maji ndio nataka tudili nazo hapa. Sasa sabuni za maji hizi kwanza ni nyepesi sana kuweza kuzitengeneza. Material ambayo inahusika katika utengenezaji wa sabuni za maji yapo mengi sana, lakini material makuu ambayo mengi sana yanatumika, material makuu ambayo mengi sana yanatumika kuna hii hapa. Cha kwanza kabisa kuna sulfonic acid, kuna stress, kuna soda ash, kuna glycerin, wengine wanatumiaga alka, wengine wanatumia formalin, vile vile wengine wanatumia, kuna rangi hizi ya unavoidable, kitu ambacho cha muhimu, kuna perfume na kuna kingine hiki hapo wanaita CDE, wengine wanatumia mpaka caustic. Sasa cha kujiuliza kwamba hivi vyote vinahusika katika utengenezaji wa hizi vitu au sio vyote? Hichi ni cha kujiuliza. Kwa hiyo hapa nadhani tutafahamu kwamba si vitu vyote vinavyohusika. Kwa mfano, mtu anataka atengeneze sabuni yake, anaweza akatumia hii sulfonic, akatumia hii, akatumia hii stress, kisha akaja kutumia na hii hapa soda ash, akatumia na glycerin, akatumia na hii akaiacha, formalin akaiacha, rangi akatumia, perfume akatumia, CDE akaiacha na hii caustic akaacha. Kwa hizo ndio basic vitu ambavyo mtu lazima atumie hivyo tu ili aweze kutengeneza sabuni yake ikiwa fresh, ikiwa nzuri kabisa. Samahani sana kwa mtu anajibu hapo. Kwa hiyo jitahidi katika kubalance hivi vipimo tu. Vipimo sitaviandika hapa. Ikiwa unahitaji vipimo, kuna document WhatsApp nimeshaiandaa ambayo ina vipimo full, kwamba vyote nimeshaviweka. Ukifika tu moja kwa moja unafahamu, unavipata hivi vipimo, inakuwa vizuri, inakuwa fresh kabisa. So njoo moja kwa moja kupitia namba zangu za simu za utajia hapo, jipatie kitabu chako, jipatie vipimo vyako, hivi vitu na vipi na vipi vinahusika. Nadhani hiyo nitakuwa nimekusaidia na kitu kizuri sana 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 kwako. Big up to wewe na asante sana.
Yes, nadhani umeenjoy sana. Hii ni Gawaza Entrepreneurship Group 0718567689. Hey, mambo mengi sana ambayo tunayafanya yanahusika na utengenezaji wa sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, hand wash gel, multipurpose soap, shampoo, lotion, disinfectant, perfume, medicated soap, glass cleaner, mafuta ya mgando, windows cleaner, mafuta ya nazi na air fresh. Hayo yote utapata kupitia Gawaza Entrepreneurship Group. Kuna vitu vingi vingi sana ambazo tusha upload YouTube na kuna vingine ambavyo tunatumia katika magrupu yetu ya WhatsApp. Kujiunga na group letu ni bei rahisi sana. Nipigie namba zangu za simu hapo, nitakuunganisha. Vile vile kuna kitabu hiki hapa cha kijasiriamali kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Hichi kinapatikana kwa shilingi 7,000 tu. Vile vile kinapatikana kwa njia ya soft copy na njia ya email. So utakapolipia gharama zako hizo shilingi 7,000 utajipatia kopi yako kitabu hichi, kisha utaenjoy. Kuna mambo mengi mengi sana ambayo yanadili humu ndani. Usugani, kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Namba zangu za Tigo zinapatikana, Airtel zinapatikana. Unaweza kutuma pesa yako kisha ukajipatia hii kopi ya kitabu. Na comment nzuri nazishukuru sana kwa wale ambao wameshakipata hichi kitabu kisha kanirejeshea comment ambazo zinanivutia. Na kufahamu kwamba kizuri hakikosi kasoro, lazima kuna changamoto pia inatokea. Kwa hiyo changamoto ni zipo, jamaa, kuna comment zingine sio nzuri, lakini niwaambie tu msijali, mambo yanakuja ni moto moto. Ase Gawaza Mohamed hapo. Thanks, big up to wewe. Thanks.